السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة فردوس مثواكم. أيها المشاهدون الكرام، السجدون والسجدات، أحييكم بالتحية المباركة من عند الله جل جلال، وهي السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Nachukua fursa hii muhimu sana, fursa ya pekee ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Unapopata fursa japo ya dakika 5 walau saatan, ukiwa na kijineno japo kidogo, basi ni vizuri ukawaasa wenzio, asa kheri ikawa faida alfalah katika dunia yetu na akhera pia. Katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni sura ina jina la wanawake, ni kuonekana namna gani Qur'ani imetoa kipaumbele kumheshimu, kumtetea, kumwenzi kiumbe mwanamke. Hakuna Suratu Rijal, bali kuna Suratu Nisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomheshimisha mwanamke, imefikia pia Qur'ani nzima majina ya wanaume ni wengi, lakini hijabul mar'a, namna mwanamke anavyofichwa, anavyostiriwa, basi jina lake lilitajwa pahala pamoja au lilitajwa jina moja Qur'ani nzima, na lisingetajwa isipokuwa kwa kadhia ya tauhidi. Ingekuwa sio hiyo, basi nayo ni Suratu Maryam iliyopewa jina lake kwa kadhia ya tauhidi, kwa sababu asingeonekana mwanamke yule kamzaa Isa ibn Maryama, pengine watu wangeona huyu ni mtoto wa Mungu. Na ndio maana asema wabarram biwalidati, na kumtendea wema mzazi wangu, sio walidayya, biwalidati, mzazi wangu mmoja tu. So huyu ana mama hana baba. Na wengi waliotajwa katika wanawake walitajwa kinaya tu. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imraa kadha kadha, wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imraa kadha kadha. Hapo kuna mke wa Luti, kuna mke wa Nuhu, kuna mke wa Firaun, wana majina yao lakini wamefichwa. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kishasikia Mwenyezi Mungu kishasikia Mwenyezi Mungu kauli ya mwanamke ambaye inakuja ismul mausul tu, ishara, istifham tu, mwanamke ambaye na huyo ana jina lake, alikuwa akiitwa Sayyida Khawla bintu Maliki, riwaya nyingine Khawla bintu Thaalaba. Au alikuwa na mgogoro na mumewe, na hii kesi aliisimamia Allah. Lakini sio mwanamke anafichwa sana, basi haikupatikana fursa ya kumtaja. Ndio maana hijabu almar'a, hijabu ya mwanamke ina sharti nyingi, ina sharti karibia 8. Ukitizama katika fiqh sunna unaona vitu kama hivi. Ala rasihim yudnina alaihinna min jalabibihim, ni kuvaa jilbab. Kwa lugha fupi, mwanamke ni kuvaa nguo zisizosifu mwili. Kuna nguo za Kiarabu bwana, na kuna nguo za Kiislamu. Sawa, Kuna nguo za kitamaduni za Kiarabu, mtu akivaa pengine ile nguo hata nikabu ndio inazidi kumpendeza. Lakini nguo, kuna mshono unaitwa kababu, kuna mshono unaitwa nguva, kuna mshono unaitwa mbwa kagoma. Yani inakamata kuonesha kiuno chake. Haramu, zote hazifai, makosa makubwa. Mwanamke itakiwa avae guo ambalo halisifu mwili wake. Sinfan min ahli nar lam arauhuma. Tumesema watu wawili au makundi mawili ni watu wa motoni, sijawahi kuwaona watu hao. Aliwataja zama hizo na leo wamo, akasema nisaun kasiyatin ariyatin mailatin mu'milatin, ni wanawake wamevaa lakini uhalisia hawajavaa. Hijabu mara bado. Mpaka wengine wakaongeza sharti ya pili, ikibidi mwanamke huyu avae nguo ambayo sio makhlutu alwani.
Isichanganywe zile rangi, si lazima avae nyeusi, hatujasema hivyo eh. Lakini kama ni nyeupe basi juu mpaka chini. Wale wenye fikra na wale waliotumia muda katika njia ya Allah. Ushai kumuona mtu kaenda msikitini na besla yake ana shuka la kujifunika lina rangi rangi, njano, nyekundu, blue? Hakuna habari kama hizi. Hakuna habari kama hizi. Kama ni blue basi iwe plain msikitini. Maana kuna watu tumekufa fikra hakuna. Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini pia miongoni mwa hijabu ya mwanamke pia kutembea kwa kunyata. Mwanamke anafaa kuvaa mavazi mapambo yale ya dhahabu kama ya Masai. Lakini kupitia jambo kama hili mwanamke hazitakiwi kusikika hata makelele yake isipokuwa kwa mume wake. Fajaat ihdahuma kanat tamshi ala istihya. Hijabu hizi ni nyingi, hata hiyo nikabu yenyewe bwana, ainun wahida, tafsiri nyingi, jicho moja tu ili kuonea njia. Sasa leo nataka kuonesha kwamba biidhnillahi karim siongelei hijabu, ila Qur'ani imempendelea mwanamke mpaka leo imeleta sura Nisa, sura kwa ajili ya wanawake, sura inayozungumzia habari za wanawake. Na mapema aya ya mwanzo wametajwa wanisaa, rijalan kathiran wanisaa, wametajwa wanawake. Nitaizungumzia aya moja tu, na hii ni aya nambari 3 baada ya kumlani shetani aliolaniwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ujumbe mfupi utakuwa hapa. Mwenyezi Mungu kaongelea maisha ya wanawake na pia amewaumba kwa sababu ya kumstarehesha mwanaume, japo naye anastareheka. Shika simu mbele ya kamera. Kwa hiyo kupitia jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea utaratibu mwanamume wa kuishi na mwanamke zaidi ya mmoja, na aya hii iliruhusu hilo. Anasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa mtaogopea kufanya usawa, kufanya uadilifu katika mayatima, fankihu ma taba lakum minan nisai, oweni katika waliokupendezeshieni katika wanawake, yani wale ambao mnawapenda wanakuvutieni katika wanawake. Wanawake ni kama bidhaa, ni kama mapapai au ni kama machungwa yanauzwa pahala, japo yametoka mti mmoja, lakini kila moja lina sifa yake. Kuna jingine njano imezidi, kuna kubwa, kuna la kati. Basi wametamathilishwa hivyo. Naomba muweke vichwa vizuri. Na leo wanasema mtu akikwambia ukweli usimchukie, mpende. Sawa eh? Yaani ukimwona mtu anakwambia I tell you the truth, siku zote ukweli unauma eh? Lakini ukimpata mtu anakueleza ukweli, basi usimchukie, ule ukweli utakusaidia. Si kwamba sura hii tu imekuja kuwatukuza tu wanawake na kuwaonya kidogo na kuweka sawa, na hii ndio sura ya mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi leo nitamzungumza mwanamke, lakini ili apate kufanikiwa, wala simtwezi, kwa sababu huyo aliumba mbingu na ardhi hakumtweza. Sasa sisi wa baba tunaambiwa oweni mnaowapenda katika wanawake, mathna, Unaweza ukaanza na wawili au ukawa mmoja, baadaye ukaongeza wa pili, ruksa hiyo ipo. Wa thulatha, lakini pia mnaweza mkaongeza mkawa na wake watatu. Wa rubaa, lakini pia si vibaya, unaweza ukaongeza ukawa na wake wanne. Unaweza ukaongeza ukiwa na wake wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa mtaogopea hamtofanya uadilifu. Uislamu una uadilifu, una adala, hauna usawa. Sawa? Uislamu hauna usawa, una uadilifu. Usawa, huyu mwanamke ana watoto sita na huyu ana mtoto mmoja au hana hata mtoto. Basi huyu mwenye watoto sita umpe 20,000 ya matumizi, na huyu ambaye hana mtoto hata mmoja umpe 20,000 ya matumizi. Huu ni usawa, sio uadilifu. Uislamu hauna usawa, una uadilifu. Uadilifu, yule mwenye matlaba makubwa, masuhulia mengi, utamuongezea kidogo. Na hapa ni wanawake, ni muhimu kuridhika juu ya kisma na utendaji wa mwanaume, hasa akiwa muumini. Sasa nyinyi wa baba, ikiwa mtaogopea, sio kwamba yashatokea mapema, ikiwa mtaogopea nataka kuingia ukewenza, lakini hii adala iliyokusudia sitoiweza, na tutaitaja fawahidatan wahidatan wa tanwini, basi mmoja. Hairuhusiwi kutafsiri Qur'ani unavyotaka. Mmoja kati ya mashekhe alitafsiri wa in khiftum alla ta'dilu, hii alla ta'dilu alifasiri si kwamba haijui, alisisitiza tu taukidi maneno yake, ikiwa hamna adabu basi fawahida, mmoja anakutosheni. Shuruti za kuongeza mke, Ibn Taymiyyah anasema ni tatu, nitazitaja kirama. Ili mwanamume aongeze mke kuna sharti tatu. Bila shaka, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wanaume wameumbiwa mapenzi ya kuwapenda wanawake, mmoja wao mimi na mwingine na mwingine, tunawapenda wanawake. Hivi inawezekanaje utaki kulala na mke wako? Kwa nini? Hivi inawezekanaje ulimuoa mwenyewe afu umemkifu, upendi atakumuona, upendi akubusu, na akikukisi unatamani kufuta, roho ina kwangua. Kwa nini? Hasatan masabab, umeoa mwenyewe, umemshawishi mwenyewe na akakwambia mimi sitaki kuchezewa, ukinioa moja kwa moja. Kwa nini? Sasa leo kuna baadhi ya vitu nitavieleza. Na wewe mwanamke, kwa nini huyu bwana mkubwa huyu amekuoa tena kakukuta mwari, kakuchinja, kakukuta msichana? Your hope, amal, future yako ulihisi utaenjoy sana, kwa sababu tokea salamu zenu za matongozano kila saa unamueleza mazungumzo kama kibwagizo, baby ni mdogo, mimi nawaza hiyo lailatu zafafa, lailatu zawaji, huo usiku mimi napata wasiwasi kidogo tu, mimi mwari, niongezee mahari yangu mimi mwari. Akafaidi uwari wako vizuri kabisa, na wewe ukawa unahisi mtapendana mapenzi makubwa, lakini kuna mambo yamechange tena kwa kiasi kikubwa. Bwana huyu la mwanzo, hata zile nguo zako, sorry, nguo zake, wewe una kanzu moja tu, kila akija nguo ndo hiyo hiyo, utapiga pasi hiyo hiyo, haachi nguo zake kwako. Kwa nini? One, take two. Siku zako za zamu hazijulikani, anakuja kama mwizi mwizi fulani. Kwa nini? Hii take two hii. Na bila shaka limekuuma sana na umeongea naye, na mara nyingine hajali, I don't care, anakuambia yeye zamu hili iweje, kwani vipi? Na ukimuongelea mke mkubwa umegusa moto atakavyokutolea macho, ukome, acha roho mbaya, sijui nini.
Mpaka unasema kama mkeo anakukataza mimi nisikae na nguo zako, basi nimpigie simu. Thubutu kwanza, sitaki uwe na namba ya mke wangu. Sasa imekuwaje? Mbona mimi ni mtoto mdogo, umenitoa wari na nini na nini, nimekosa nini? Bila shaka ni machozi ya wanawake wengi haya yanawauma. Aisee, inauma sana, lakini pole. Mbele yako yuko daktari na shekhe lako Sheikh Othman, mlezi wa nyoyo. Haya yatakao sawa bin sawia. Hatuna raha majumbani, naomba tuitengeneze hii raha, naomba tuitengeneze hii raha. Mwanamume sharti zake za kuongeza mke ni tatu. Ya kwanza tu, sharti ya kwanza istitaa. Hili ni muhimu sana, istitaa, uwezo. Na mnielewe, sisemi utajiri jamanini, eh? Istitaa, kuongeza mke lazima uwe na kifua. Istitaa liman istataa, uwezo sio utajiri. Lazima ukiongeza mke uwe una uwezo. Hao watoto wa watu kula, kama wanataka kula mara tatu kwa siku, basi uwe na kifua, kila mmoja atakula mara tatu kwa siku. Istitaa. Lakini pia ujue wakiumwa watauguzwa vipi. Lakini pia utambue vivyo hivyo, lazima utambue masala kama haya, wataishi wapi, watakaa wapi. Isiwe ikawa mtu umemuoa anaishi kwao, isiwe mtu umemuoa chumba kimoja ukampa mtihani kidogo. Kwa hiyo jambo la mwanzo wa baba hapa istitaa, sisemi utajiri. Tunao matamanio mengi, na kuna mtu mwingine mke mmoja atoshi, na mimi nasema atoshi hivyo hivyo. Lakini ndugu yangu, haya mambo ni mafurufu, kuna mambo ya lazima, usikurupuke. Sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, mtu akifanya mambo hajafikia, Mungu anamuumbua. Hujawa na istitaa, unaanza kuchukua, Allah anakata kabisa riziki hata yule wa mwanzo. Yani utaacha historia mtaani, utawapa watoto wa watu mtihani. Think before you talk, you do. Think before doing. Fikiri kabla ya kutenda. Hakuna uchamungu kabla ya kufikiri kabla ya kutenda. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe leo niongee kwa urahimu, wala nisiongee kwa ukali, kwa sababu kazi ya dawa haiko hivyo. Lakini nafunua watu masikio, na mimi najua nikitoa durusi hizi zinakwenda mbali sana. Na msinione hivi nikiwa natoa hivi na nasiha hizi. Kwanza hatupaniani. Bunduki ya dini yetu ni targhib, hamasati ni kubembelezana. Na Sheikh Othman ni mwingi, mimi ni mtu wa counseling. Unaweza ukakuta nimeshasikiliza mambo ya counseling, nimepata mada ambayo itakusaidia wewe na wewe ambao upo katika matatizo. Kwa hiyo baba, jambo la mwanzo, kifungu A, Ibn Taymiyyah anasema hafidhahullah, ukiwa una istitaa, una uwezo, sio utajiri, basi hiyo ni alama ya kwanza kuoa mke. Hilo la kwanza. La pili, ili upate kuongeza mke, la pili, ili upate kuongeza mke, sihatul jasadi. Hapa muhimu sana hapa. Umenisikia jamanini? Sihatul jasadi. Ya ma'shara shababa man istata minkumul ba'ata. Ba'ata, atakayekuwa na uwezo wa kuoa, hiyo ba'ata wengine wasema wala si mali, nguvu ya kumwingilia mwanamke. Na leo matatizo haya ni mengi sana. Ukiwa una uwezo wa kinguvu za kimwili, mwanamke hajaja kula tu, hata kwao walikula sana. Ndio maana baba akikuozesha, uzawijuka na kuozesha weye, yani yale ni makubaliano, bei ya ile bai'atu ridwan, anakupa mkono kwamba ya akhe, huyu mtoto nimemsomesha, nimemvisha, nimemnywesha, kuna kitu kimoja mimi siwezi kumhudumia, nimekuamini wewe na Allah ni shahidi. Na wewe sema ana qabiltu. Hiyo shughuli hiyo, deal with her parently, ifanye kwa ufanisi, kwa uzuri. Afya yako inakuruhusu, sio mke mmoja tu. Haya, wewe baba, wewe kazi yako ya maroli, nisikilize, kweli uko vizuri, Miezi 6 huko Kongo hujarudi kwa huyu mke mmoja, wewe unaongeza mke wa pili, wewe unakuwaje brother? Pia kazi zinasumbua mara nyingine, ili umpate mke wako mpaka umpandishe maroli ya kufuate huko, mkidhi haja zenu. Hebu angalia, unawezaje kuwa na wake wawili? Hili jambo la uke nalo ni ibada, lisikurupuke. Mwisho kabisa tunatengeneza kizazi kibaya, zinaa haziishi mtaani, zinakithirika kwa sababu watu wana haja nyingi hazitekelezi. Kwa hiyo sihatul jasadi. Jambo la pili, nguvu ya kiwiliwili. Unayo time ya kuwashughulikia wadada hao, lakini mbali ya hivyo afya yako inaruhusu. Si kwamba ili uelekee jambo hilo au utafute miogo, utafute nazi, utafute vitunguu twaumu, yani wewe wakubusti kama lile gari la kusukuma mtu akashtua lile mlimani. Isiwe namna hiyo, hufai kuoa hata kama unayo change. Lakini jambo la tatu ili uongeze mke, al-adala, uadilifu. Uadilifu mkubwa jamani, zamu ni kulala. Hata mchana unaweza ukaenda kwa huyu, ukaenda kwa huyu. Hakuna ndoa za mchana tu, hizi zimekithiri sana, wala hakuna ndoa za siri, hatuzitambui hizi. Uadilifu kila mmoja, kama hapa walala siku mbili na hapa siku mbili, na huku ukihepa siku moja iwe deni ilipwe. Hapa wanawake wengi ndo wanapopata mtihani, hana zamu mtoto wa watu, na haijulikani ndoa maskini. Kila siku ndo bugdha, utanitambulisha lini kwenu? Na wewe ulikubalia nini ndoa ya siri? Mtu akikwambia nitaka nikuoe ndoa ya siri, hakupendi. Angalia akifa uone vizuka vitakavyotokea mtaani pale, ana mke na watoto wawili. Balaa gani hili? Wewe mume wako anakuja mchana tu, usiku huko. Hii hali hii inawasumbua wadada wengi. Mimi nitadhihirisha, wewe subiri, uwe na subira, vitu kama hivi. Nimefanya counseling muda huu, imeniuma kidogo, ndio maana nimepata maneno ya kuzungumza, nikaona nitolee darsa. Kwa hiyo sharti hizo wa baba tatu tuzitumie. Jambo la mwanzo kabisa uwezo. Jambo la pili nguvu za kimwili. Wengi tuna nguvu za kimwili, kila saa turubai imesimama, lakini huna uwezo, huna uadilifu. Huna uwezo, huna uadilifu. Mtume asema tu la adalata fi sarir, pahala pamoja tu ndo hakuna uadilifu, kitandani hakuna uadilifu. Kuna mwingine anakuhamasisha, unakwenda extra mile, ulaumiwi. Umeelewana vizuri eh? Ama mwanamke sasa, kuna baadhi ya aibu nzitaje kwa wadada. Unamkuta mara nyingine mwanamume haogopi mke, anafanya uadilifu, uwezo wa kukulisha anao, hana wasiwasi, nguvu za kimwili anazo, na itoshe anazo nguvu, ndo maana akaja kukuoa. Mfano mume ana wake wawili, we ni watatu, lakini anavyowafanyia wenzio wewe hakufanyii. Anawachukua anaenda nao auti, wakishikamana mikono, ndo mapenzi. Mapenzi hayana kificho, hiyo ndio true love. Maisha ni mapenzi. Wanafurahiana, anafurahia watoto wa mwenzio, akiwabeba, akiwabusu, anawajengea majumba, anawanunulia masimu makubwa. Wewe una kijisimu cha kitochi tu, kwa nini? Na kwako akija kama pancha, na ikitokea sababu ya kutokuja ndo anafurahi. Sasa hapa sitaki kuwatetea wanamume, lakini kuna baadhi ya vitu vinasababisha. Dadangu kipenzi nampenda sana. Dadangu kipenzi nampenda sana, na nimhifadhie jina lake, na Mwenyezi Mungu kwa haya ninayoyasema ilinde ndoa yake. Nimempa ushauri leo, na huyu ndio kasababisha leo tufungue mjadala wa darasa hili. Dada huyu kipenzi ameolewa ala yadi, mikononi mwetu au mikononi mwangu kaolewa na mume huyu. Kwa udi na uvumba alimtaka sana mwari huyu, alikuwa mwari, alikuwa mwari, na alhamdulillah heshima imepatikana, akutwa na mke wake ni mwari. Na bahati mbaya au bahati nzuri, mkewe wa mwanzo bwana huyu umri umeenda, kwa maana nyingine kampita mume, si tatizo.
Ama safari hii kuoa wanaita kichinchi dichi, kitoto cha kujiliwaza. Huyu bwana aliamini atampenda sana mke wake. Hiyo ndo ilikuwa dhana yake, aliamini atampenda mke wake, ile inaitwa hubban jamma. Na hata dunia iliamini hivyo kwamba huyu bwana akiingia kwa bi mdogo, hata yule bi mkubwa alianza kulia mapema, akamwambia usilie wewe, don't cry, unalia nini? Usilie. Ah, lazima nilie. Kisha niona mimi mtu mzima anaoa kibinti kidogo hichi, alafu nasikia kimwari, na mimi nilikuwa mjane, vitu kama hivi. Pengine mimi nishaolewa mara mbili, sasa ndo wanaolewa mwari. Nikamwambia usilie, kuna wajane wengine balaa lao kubwa vile vile. Kuna wajane wengine ni bora kuliko wari. Hakuna mtu mbaya, ni position ulioiweka. Sasa matokeo yake hayakuwa matokeo chanya, yakawa matokeo hasi. Huyu bwana mkubwa baada ya kuingia katika ndoa hii, kwanza honeymoon yenyewe kakatisha, hataki iishe, atakaende kwa mke mkubwa. Umeona balaa hili, atakaende kwa mke mkubwa. Jambo la pili, ndoa ina siku chache, ataka aache kabisa aende kwa mke mkubwa. Umenifahamu vizuri eh? Na mpaka sasa ninavyosema, zamu zote kwa bibi mkubwa. Kwa huyu bibi mdogo mwari alokuja akarembwa akarembeka, maanake kama ni gari basi indicator sehemu yake, parking sehemu yake, yani ikiwaka zile fulu unaelewa kabisa, mpaka unasema wasiokuwa na bahati hawabahatiki, yani kishapata kifaa hicho. Mnaambia ndoa ina siri nyingi ndani yake, ndoa ina siri nyingi, lakini huyu bwana hata zamu hafanyi. Mungu amsaidie sana. Lakini mbali ya hivyo, huyu bwana pia amekuwa haweki nguo kule tena, matumizi yenyewe kwa shida shida. Bibie keshazalishwa, yule mtoto anambeba kwa ugomvi, yani hata yule mtoto mbebe basi mwanao, mkisi basi mwanao. Tena akija mtoto mkisi dadi, basi hutoka haraka haraka kama mndazimu asibusiwe. Mwanaume ana tabia hizo. Wanasema penda ua, ukipenda boga, ukipenda anasema vipi? Ua na boga lake. Maneno hayo. Sasa mwanaume asipompenda mama hampendi mtoto. Ili mlielewe hili. Asipompenda mama hampendi na mtoto. Kwa kweli inasikitisha sana. Sasa huyu mama amelalamika sana, tunagombana mpaka nimekasirika, na leo inshallah nipewe talaka yangu. Nikamwambia sasa wewe hapo unaharibu, hufai kudai talaka, lakini hii ndoa itafanyiwa counseling na Sheikh Othman. Kwa kweli nimemfanyia counseling na hivi sasa ninavyosema ndoa ni mpya, lakini hizo counseling sasa sizisemi nilizozifanya zikaokoa, zinafaa kuwa masomo counseling hizi, lakini naziweka hakiba au nazificha kwa sababu ya kuficha majambo hayo, isipokuwa na wewe nitakufanyia counseling unayenisikiliza. Mwanamume anapohitaji kukuoa wewe mwanamke, wewe ndo unahitaji maisha kwake, sawa eh? Yaani wewe unatoka kwenu una future kwamba mume wangu anunulie kitanda nilale, sauti kule, kwamba kitu cha umuhimu zaidi mwanamume anunulie kitanda, anjengee nyumba, atafute usafiri na mimi mume wangu anitembeze huku na huku. Kwa hiyo wewe kwa maana nyingine pia unatafuta maisha, na ndio maana siku ya kuolewa tu mbele yako una nihla, una sadaka. Na ukimpata mume mwenye mali mzuri pia huwezi kukasirika, unafurahia zaidi. Lakini wallahi mwanamume itokee tu, hakuna mwanamume anakuoa wewe eti anafikiria siku moja na wewe umlishe na wewe umvishe, kwamba mke wangu afanye kazi nipate maisha. Labda wanaume wa kileo, Lakini pia hakuna mwanaume mwenye fikra hizo, na kama yuko mwanaume mwenye fikra hizo kachelewa sana huyu. Huyu kachelewa sana huyu, na atakuwa ana matatizo ya kisaikolojia ya malezi. Lakini kila mwanamume hayupo jamanini kwamba mimi namtaka mke ili tusaidiane maisha, anisaidie kuingiza pesa. Hakuna habari hizo. Mwanamume anamuoa mwanamke kwa kitu kimoja tu, hakuna kitu kingine. Kwamba huyu mwanaume amevaa gauni lake, kisha nitalitoa ili gauni, nitamkuta na shumizi. Nikishaitoa ile shumizi, nitamkuta na nguo zingine ndogo. Nikishatoa hizo nguo zingine ndogo, kuna kitu anakitafuta hicho tu, yani hakuna chengine. Siku ya kuoana mwanamke anawaza, inshallah nitaolewa kwa bonge la harusi ya fahari, tutafurahi, tutaenda hoteli fulani, tutaimba. Yani ndio future za mwanamke kwenye harusi. Mwanaume afikiri yote, yeye anafikiria tu hiyo harusi ipite haraka haraka, tukutane usiku kwa kwenye 18 za hilo tu. Kwa hiyo mwanamke utambue mume kafuata tunda, lakini tunda linakuaga lina mti wake, lina maua yake, vitu kama hivi. Kuna vitu vitatu. Mwanamume anaweza akawa na nia sahihi ya kukupenda na kakukuta ni mwanamke mzuri, lakini kuna vitu vitatu vinasababisha hivi mwanamume kurivas kila kukicha mpaka nafsi yake ikawa chungu, hakupendi, hataki zamu na wewe, na unaweza ukafunga roho ya mwanaume. Mwanaume ni dhaifu sana. Hivi vitu vitatu vizingatie. Ndo tabiina mmoja, tabiiyati mmoja alivihusia vitu 10 kwa binti yake, na katika nyusia zake hizo mimi nitachukua vitatu tu. Alimwambia, ibnati fakhudh minni khisalin ashara, binti yangu nenda kwa huyu mwanaume anakuoa, lakini chukua kutoka kwangu mimi instruction fulani hivi. Akamweleza mengi, sahabihi bilqanaa wa husni sam'i wa taa, andamana naye kwa kadha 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 kadha. Alimuhusia mambo mazuri sana, siyataji kwa sababu nishawahi kuyataja. Mwanamume ana kinyaa kibaya sana, na haya ndio yanayosababisha kuwatoa wanaume katika ndoa, kukataa wanaume, subhanallah, kulala na wake zao. Hakuna mwanaume eti, kwanza nikwambieni, mwanaume yoyote ile kisaikolojia akiongeza mke zaidi ya mmoja, akawa na wanawake wawili au watatu au wanne, wallahi kwanza ndo anakuwa mwendawazimu kweli kweli kwa wanawake. Unajua yale mambo ni riski. Kadri anavyoongeza wanawake, hata zile pawa zake Mungu anaziongeza. Haya mambo yanaenda kwa mzuka, yani yanakuwa kichaa kamili, atoke hata ndani. Usifanye mchezo na ukewenza, na hapo ndo anaiona aya ya Allah. Na mwanaume akiwa na wake wengi ndo anavyozidi kuwa na mahaba na mapenzi na huruma na wale wake zake, namna wanavyoteseka na ule ukewenza. Kwa hiyo hakubali hata mmoja apunjike. Yani mwanamume alivyo, anaenda akili yake zaidi ya maelezo kwamba sasa huyu binti nimemuoa, nifanye nini hapa katikati ili asiwe amekaa mpaka eti siku tatu, siku ya nne ndo ampate mume. Kwa hiyo huyu mwanamume atajitahidi siku moja kumuondoshea upweke mke wake, acheze naye, akae naye, alale naye, alafu siku hiyo hiyo aende kwa mwingine na kwa mwingine siku hiyo hiyo. Hata yule mwenye zamu yake akijiwa mchana yenyewe ashazungukiwa, yuko hoi taabani. Wako baadhi ya wanawake wanatoa ushuhuda, sisi mume wetu hatumuwezi. Yaani mwanamke mpaka analalamika, sasa ndio umefanyaje baba fulani? Mimi najua ukiongeza wake wengine balaa zako zitapungua, dozi zimezidi. Mara nyingine ushakuwa mtu mzima, wewe mzee kiboko, na wewe kiboko kweli. Nani kiboko kweli? Na mapenzi yanazidi, unawafurahia uwepo wao. Lakini ndizi jamanini, ukiimenya iwe imesimama, iwe nzuri. Ukiimenya ndizi ukaikuta imeoza, unasemaje? Mara nyingine unakata kule kulikoza, mara nyingine imeoza sana, unatupa. Huo ndio mfano wake. Ushanielewa sana katika balagha ya Kiswahili. Ile ndizi ikimenywa inatakiwa ikutwe safi, hasa ikiwa kubwa kubwa, nene nene, inapendeza, safi. Parachichi likipasuliwa ndani liwe na unga, liwe tamu, liwe zuri.
Lakini ukilipasua mara lina maji, mara halijaiva, mara lina wadudu ndani, uligusi, unakula kwa tahadhari. Mwisho nitakuja kupata viini mimi, unalitupa lile parachichi. Huo mfano, mimi ninakwenda dukani nanunua tunda, ili tunda lengo lako ulile, unaanza kuliosha vizuri, ndo harusi. Unaanza kulifutafuta, unatafuta kisu, kisu ndo yale mambo yako wewe mwenyewe kama mwanaume. Unalipasua ndani, wameniuzia tunda bovu bwana, unalalamika. Aliliki. Hata uwe na roho ngumu vipi? Anasema maradhi haya. Haliliki. Hata akitaka kula mwingine, wewe usile, wewe utaumwa, tunda hili baya. Sasa mtu asitokee tu from nowhere, we bana unatupa matunda ovyo ovyo. Aulize kwanza. Kuna mambo hayaulizwi. Wala yusalu rajul fima daraba imraati. Mwanaume haulizwi umempigia nini mkeo, na mke haulizwi kwa nini umedai talaka, na mtu akiacha haulizwi mbona umeacha, unaacha acha. Utakuja kugundua habari nyingine nzito. Hakuna vizuri vinavyokifu. Hii aya Allah ametuambia kwa kutupenda tuwe tunawapenda. Sasa katika kuoa kuna kuchagua lile embe ukalibonyeza bonyeza na nini na kadhalika. Sasa katika wanawake maskini wote ni wazuri na mfano wao ni matunda. Kuna matunda bidhaa nzuri na bidhaa mbaya, lakini bahati nzuri wao wanahisi si kama matunda. Maana matunda ukilikuta mbaya walitupa. Huyu akiwa ni mbaya anaweza akajiweka kuwa mzuri, hasa kwa maneno kama haya. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaua moyo wa mwanamume, miongoni mwa vitu ambavyo vinaua moyo wa mwanamume, kuna vitu vya ndani lakini sitovisema, nitasema vile vitu vya juu. Jambo la kwanza, anna atyaba tibe, manukato mazuri kwa mwanamke, alma, maji. Mwanamke, kuna baadhi ya wanawake hawajui, na hili ni jambo baya sana ndani ya ndoa, kunuka kwapa, kunuka jasho. Yaani unakuta binti mdogo akipita tu hapa, vumbi lake la hatari sana. Hili kwa mwanamke halifai hata dakika moja. Kuna baadhi ya wanawake wamebarikiwa, hatoi harufu, si harufu, hata ile nywele kwapa hana. Yaani kawa kama mtoto mdogo, Mungu kambariki. Lakini kuna mwingine awe atakavyokuwa, ana harufu tu mwilini. Ubaya zaidi ni pale ambapo asijigundue. Sasa unakuta bwana kila akikusogelea anaona, na mwingine ana jasho mbaya chumba kizima. Ndio unamkuta mtu ajua, mimi najua harufu ya mke wangu. Ana harufu. Mara nyingine inakuwa ni maradhi, mara nyingine inakuwa ni mashetani, na lazima tuseme vitu hivi, lakini mara nyingine ni maumbile tu. Sasa wewe mwanamama, jambo la mwanzo na kuomba, yani ukimuona mumeo kakatiza mbele yako, kwanza asijue utakachokifanya na usisubiri ya kuhitaji muda huo. Tambua wewe una udhaifu wa jasho. Ukitoa nguo yako inuse, utaitambua tu Yesu, si unayo pua wewe. Basi ukimuona tu haraka sana kajiandae, wala usitake kujua kwamba atanihitaji au hatonihitaji, ili akipita karibu na wewe basi anuse uzuri wa harufu yako. Wala yashumanna minki illa atyaba rihiki, asinuse kutoka kwako isipokuwa uzuri wa harufu yako. Raha ya mwanamke nasema wazi, wala si kashifa, anukia sinuke. Sasa unakuta ni binti mdogo taban, lakini una jasho mbaya. Hili la mwanzo linakuta madada zangu. La pili baya, na hili ndio baya zaidi, hili baya zaidi, ila nitataja baya lake zaidi. Fahamu, kinywa, mdomo kutoa harufu. Wengine fizi zinatoa damu, kwa hiyo harufu inakuwa kali. Mwingine yuko na madonda ya tumbo, ulcers, akiongea harufu ni kali. Sasa hili ni tatizo, mwanamume akivuta mara moja harufu, na hili si jambo jepesi kukuambia tu wewe unanuka, si kitu chepesi. Mwanamke ukipiga mswaki, sugua ulimi. Huu ulimi ndo unaoweka chakula, zinaoza baada ya muda.
Alafu meno haya yana madini, nyama ile ukivuta nyama kila nyama, basi muda ule ule chukua kijiti salakati salak, au chukua uzi ule ingiza kwenye jino, toa muda huo huo. Haya madini yalokuwemo katika meno, ile nyama one time, sikupi dakika mbili, dakika moja tu ikikaa itoe, afu inuse uone habari yake. Ili inasababisha taka mwili inakuwa mdomo ni mchafu. Ndo Mtume akasema baligh fil istinshaqo, mkitawadha fikisheni maji mpaka kwenye koromero. Azma wal madmadha, yani tamadmidh, ile madmadha manake ni ule mchupo, yani kelele ile, ila nitakuna saima, labda mkiwa mmefunga msifanye hivyo, lakini kama uko hivi basi tambua bunya alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa juu ya usafi. Kwa hiyo mswaki sugua juu, sugua na mdomoni, sio usugue meno. Na meno asuguliwe vile vile, lakini ulimi huo ndo unaodaka chakula, ndo unaotoa harufu mdomo. Jitahidi sana huyo bwana akitokeza, ile la kwanza. Lakini pia katikati ya usiku ukiona mume wako ana dalili ya kuamka, basi we amka kabla yake, na ukishaamka tukapige mswaki. Na kuna watu pia wamebarikiwa meno, ndo nasema yanatoa harufu. Unaona watoto wadogo wenye pengo hawanuki midomo yao hata akiamka asubuhi. Hayo meno ndo yana matatizo hayo. Sasa hata ukijifanya utahisi tu wewe. Sasa unaongea na mume au mume yupo katika kufurahia tendo na wewe, lakini kuna pumzi zinatoka, anahisi harufu mbaya. Huyu mwanamume wako, nisikilize kwa umakini, hebu fungua sikio hivi nisikilize. Samanini jamani, ukimwona baba yule, la haula wala quwwata. Mwanamke kama alivyosema Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ana 99% ya ladha ya tendo la ndoa. 33% ziko pahala sipataji, 33 ziko pahala sipataji, 30 ziko pahala sipataji, 3 kukamilisha 33 tupate 69 ziko sehemu hii moja. Ina sensa kubwa sana. Hizi 3% unajua zinapatikana wapi? Katika jambo lile, safari ile, mshaelewa. Mwanamume asiende tu hivi. Wataalamu wa dini yetu, ulamaa wetu waliojua mambo mengi, basi wanahimiza pia kumtizama mwanamke sura yake. Katika safari ile ukimtizama mama yule, kuna 3% mpaka 5 mpaka 10. Yani kitendo cha kumtizama, basi zile asilimia alizosema Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi zinakuja. Kwa hiyo hivi ukimtizama tu hivi zinakuja kama kichaa. Na kama safari yake ilikuwa ndefu ya wakaribu kabisa, hebu kafanye leo, hujaelewa nitafute katika ukurasa wangu nitakuelewesha. Sasa lengo langu wewe kutizamwa katika safari hiyo, macho yako ni muhimu sana. Lakini mtu ambaye ana kero na wewe hakutizami, utagunduaje? Hataki umhemee. Ukimletea hivi uso utageuka hivi, yeye atageuka hivi. Ukija hivi hivi, ukija hivi hivi, tambua huyu kuna kitu anakikwepa huyu, na hicho kitu hicho kinamuua sifa yake ya ubaba. Anapata kero, anapata kichefuchefu, unaufanya moyo wake unakuwa mweusi, unaipoteza thamani yako. Wallahi wadada, mtanishukuru kwa sababu nimefanya counseling za ndoa nyingi. Kuna baadhi ya mabinti wamekuwa maskini wajana, wamekuwa wametalikiwa, na wengine ilikuwa watalikiwa wanalia, wanasema shekhe, umetufungua macho, si tulijua kuolewa tu nyumbani, hatujafundwa, hatujapelekwa mkole kufundwa, tumepelekwa tu, kumbe mume wangu amepata karaha kupitia mimi, nilikuwa sijui, kwa udogo wangu sijui chochote, maskini. Sasa wakishayajua haya, zile ndoa zitasalimika. Sasa ukishasalimika ndoa yako, niombee dua inshallah khair. Baya zaidi, baya zaidi, baya zaidi ni nafsi yako kutoa harufu. Kuna wengine pia wamebarikiwa nafsi zao, wajiandae wasijiandae, hakuna rihan kabiha, hakuna harufu hizo mbaya.
Lakini kuna wengine subhanallahu malikul qudus, mtihani wake ni mzito sana, na harufu za kule kwenye nafsi zile zina ushindani zile. Yani kuna nafsi inaweza ikawa kali, utafikiri kuna kitu kimekufa kabisa, ikiandamana na ausakh, uchafu. Sasa mwanamama weye, ukishajiona una udhaifu huo, na yote unajua mwenyewe kama unayo, ukiona una udhaifu huo, huyu bwana akikatiza mbele yako tu wewe jiandae, hata kama hakuhitaji. Wanaume hawanaga muda, Allah alishawatangazia nisaukum harthul lakum, kwa hiyo fatu harthakum annashitum, any time wapendavyo. Kwa hiyo sehemu kuu tatu hizi zinapoteza network, zinaua mtaji wa hisia: al-ibt, kwapa, mdomo, nafsi. Hivi vitu vimekupotezeni waume zenu. Hivi ndio vinamsababisha baba kaoa mwenyewe, lakini anashindwa kukukabili, kukueleza. Na alama ya kwamba alishindwa kukueleza, hii clip nilosema, utaona atakufuadia. Utaona atakufuadia, uisikilize ili uelimike, maanake tunamsaidia. Kwa sababu si kitu rahisi mtu ambaye unaishi naye kumwambia tu live 1 2 3. Ili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo Suratun Nisa imekuja kutetea wanawake, na mimi msinichukie kukuambieni ukweli, nami nimeona nikuambieni huu ukweli ili msianze kusema, maanake mnapata dhambi za usengenyi kwamba mke wake mkubwa kuna mambo kamfanyia, kuna mambo kamfanyia, ndio maana hataki kukaa na mimi. Si unajua watu fulani watu, au kuna mambo ya maasi yanampa. Hakuna vitu kama hivyo bwana. Wewe alikuoa huyu alikuwepo, kama unahisi kuna kitu anapewa tokea zamani alikuwa akipewa bwana. Isipokuwa saa nyingine hao wanawake watu wazima wanayajua mambo. Ndio yule counseling niloifanya. Yule bwana amng'ang'ania mzee, amkataa kijana, kwa sababu yule mzee ni twahara kweli kweli, msafi, ana mambo kadha wa kadha wa kadha. Sasa haya matatu yachukueni, usafi, na nikuongezee mawili tu, kwamba mume wako asione, chunga pua yake, chunga na macho yake, ulichunga jicho la mume wako, asione kutoka kwako jambo baya, asikuone uso hujasafisha vizuri, asikuone hiyo kanga yenyewe umevaa kama mzee, unavalia tumboni kanga. Mambo gani haya bwana? Jua umbile lako linavuta, mvutie, mtatize, tembea kama umekanyaga shoti za umeme, ndo mume wako. Usione kama unajidhalilisha, kwa sababu hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke kifaa, mbele ya mwanamke anayejielewa. Hakuna yale ya kulalamika, anansaliti sana, mume wangu hajatulia, anaenda kulala kwa mahawara yake, anarudia usiku. Swali moja, huko anafuata nini? Hapa kwako kakosa nini? Huna utundu wewe. Mwanamume anahitaji istikbali, uwe mrehemevu, uwe mshindani. Wallahi, mwanamume yoyote, awe muhuni awe muungwana, ni kiboko cha mwanamke. Unamkuta mwanaume hajatulia, lakini wewe ukisimama position yako vizuri, haendi maskani hata siku moja, kwa sababu yeye wendawazimu wake anataka wanawake. Wallahi natamani kuendelea, lakini magharibi imeingia, na baada ya darasa hii kuna darasa mbili ambazo nitadodosa dodosa. Nataka msaidike, na mimi sitaki mkiwa mnatoa machozi, mnaishi kama mayatima. Na utamkuta mume asiyokupenda anakuhudumia hudumia sana. Mara nyingine ukitaka kitu tu, friji hiyo hapo, ukitaka TV hiyo hapo, ukitaka hichi, mpaka wewe mwenyewe unasema mimi sihitaji hivi mume wangu, mimi nakutaka wewe. Ah, mimi niko bize, mimi niko bize na rekodi, mashehe wanasubiri na darsa. Muongo. Hakuna kilichokuwa bize kama mapenzi. Mapenzi ndio yanawafanya watu kuwa bize. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi.